Mwaka 2012 Jakaya Kikwete aliwaletea jeshi kuja kuwatesa na kuwapiga na kuwanyanyasa kwa sababu ya gesi. Mwaka 2019 John Pombe Magufuli akawaletea jeshi na mapolisi na usalama wa taifa kuja kuwanyang'anya korosho yenu. Sasa nataka tuelewane. Ni vizuri muelewe kwa nini haya mambo yanatokea. Katika miaka kama mitano hivi, korosho ndio imekuwa zao linaloingiza pesa za kigeni kwa Tanzania kuliko zao lingine lolote la kilimo. Ukiyajumlisha yote, ujumlishe pamba, kahawa, chai na kitu gani kingine, tumbaku, katani, jumlisha hela ya mazao hayo yote, haifikii pesa ambayo imekuwa inaingizwa na korosho. Sasa mnafahamu Magufuli alivyo. Mnafahamu kwamba penye pesa anaitaka yeye. Sasa watu wakamwambia Mheshimiwa Rais, kama unataka kupata pesa, pesa iko kwenye korosho. Sasa kwa sababu hawezi akaja akawaambieni nataka korosho yenu ili niuze nipate hela zangu, akaja kwa lugha laini kama lugha ya matapeli dunia nzima. Akaja na lugha ya kusema lazima bei ya korosho iwe kubwa, au sio? Si ndivyo alivyosema? Wale ambao wamekuwa wananunua korosho yenu miaka yote walipoguna walisema Magufuli akasema ondokeni, serikali itafanya nini? Itanunua kwa bei hiyo aliyoisema yeye. Sasa kwa sababu ni tapeli, kwa sababu ni unyang'anyi, badala ya kuleta hela akaleta jeshi la wananchi wa Tanzania, akaleta mapolisi, akaleta usalama wa taifa, akaleta wanyang'anyi. Badala ya kuleta hela aliyoahidi akaleta vita kwenye mikoa ya kusini. Sasa na mnakumbuka Nape Nnauye alilalamika sana bungeni, akasema kusini tutaandamana. Magufuli alisemaje? Kiandamana tawatandika shangazi zenu, au sio? Shangazi zetu si nyie kina mama? Magufuli alisema atawatandika endapo mtadai haki yenu ya korosho, sawa sawa. Sasa leo baada ya mwaka na ushee wa unyang'anyi wa korosho, niambieni watu wa kusini, niambieni watu wa Mtwara, mnasemaje juu ya John Pombe Magufuli? Niambieni, baada ya kuletewa vita mwaka 2012 na Kikwete na mkaletewa vita mwaka 2019 na Magufuli, mnasemaje juu ya CCM? Sasa naomba niseme, serikali ya Chadema ni serikali ya uhuru, haki, maendeleo ya watu. Hii ina maana gani kwa mikoa ya kusini?
Ina maana hii, wewe mwananchi wa kusini, mwananchi wa Mtwara na Lindi na Ruvuma na wapi, jambo la kwanza ambalo serikali ya Chadema itafanya ni kukuwekea mazingira ya kuwa huru ili kufanya kazi yoyote unayoifanya iliyo halali upate riziki. Hii habari ya kupeana, ya kuuziana vitambulisho, hii habari ya kuuziana vitambulisho
Nilikuwa na kikao Dar es Salaam. Mimi kama mwenyekiti wa chama nilikuwa na kikao na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi na mkurugenzi mtendaji wa shirika la taifa la watangazaji TBC na mwenyekiti wa jukwaa la wahariri. Tulipokuwa tunazindua kampeni zetu Dar es Salaam, tuliwaamuru TBC waondoke kwenye mkutano wetu. Tulia kidogo Bea, kwa sababu walikuwa wanarusha vitu ambavyo sivyo. Tulieni. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi kifungu namba 53 kinaelekeza vyombo vya habari vya umma vitoe matangazo yanayofanana kwa vyama vyote wakati wa uchaguzi. Jana tumekubaliana TBC watafanya hivyo. Kwa hiyo nimewaruhusu na naomba wanachadema wote tuwape ushirikiano. Tunakubaliana? Kwa hiyo nawakaribisha TBC, nawakaribisha waandishi wa habari wa vyombo vyote waripoti matukio kama yalivyo, waache kukatiza na waache kutuchagulia maneno ya kuzungumza. Kwa hiyo kwa niaba ya chama natangaza kwamba tumesitisha ugomvi wetu na TBC. Tunawaangalia kama watatenda haki kwa vyama vyote, si ndio jamani? Kwa sababu hii ni redio na televisheni ya umma, inastahili kufanya haki kwa vyama vyote. Kwa hiyo TBC mwe na amani kabisa, lakini fanyeni kazi yenu kwa weledi. Chadema tutawapa ushirikiano na vyombo vingine vya habari vyote, fanyeni kazi yenu kwa weledi, Chadema tutawapa ushirikiano. Ujumbe wangu wa pili unaelekezwa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Bado tuna wagombea wetu wako Dodoma, madiwani zaidi ya 1000 wameanguliwa. Jambo hili hatulikubali na tunaiambia tume kwa mara nyingine, tunahitaji madiwani wetu wote na wabunge wetu wote warejeshwe bila masharti kwenye nafasi zao za kugombea, wananchi wakaamue ni nani anafaa kuwa kiongozi wao na sio watendaji wa serikali wanaochakachua watu wetu. Tunatamani tuwe na uchaguzi usiokuwa na mizongano. Tunatamani tuwe na uchaguzi wananchi waamue kwa mapenzi yao, na wale viongozi wote, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ambao itajulikana walifanya makusudi kuangua wagombea wa upinzani, tunaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi iwasimamishe kazi mara moja, kwa sababu hawana sifa za kuendelea kusimamia uchaguzi. Tunaitaka